Zamida shogangu.
Safi za utokako.
Nzuri shogangu. Wewe acha. Nimekutana na yule bwana.
Usiniambie.
Kanisimamisha, kanitongoza.
Shoga yangu, yani mimi sitaki kuniambia amekutongoza. Nipe mkanda mzima ilivyokuwa mpaka mkakubaliana.
Ana maneno matamu sana yule kaka. Sijawahi kuona kaka kama yule tangia nimezaliwa mpaka nafika hapa. Sijaona kaka kama yule pale. Ana maneno matamu, yani hata akikwambia wewe mwenyewe hapo utafurahi.
Kwa umefurahi mwenyewe?
Nimefurahi mimi alivyoniambia tu vile, na mimi nikafunguka nikamwambia na mimi nakupenda. Yani nilikuwa nakupenda kweli, nilikuwa nasubiri neno moja tu kutoka kwako.
Sasa ulikuwa unaogopa ogopa nini?
Ah, hapana shoga yangu.
Mimi nilikwambia ni yule ukimwambia hachomoi, ukajifanya wewe sio nini. Kama mmekubaliana wewe na yeye kuwa wapenzi, mimi nimefurahi kabisa. Sina baya lolote. Ila sasa shoga yangu, naomba tumalizane bado mapema.
Na shoga yangu ushaanza tena jamani.
Sio kwamba nimeanza shoga yangu. Unajua mimi nimetumia nguvu kubwa hadi leo mmetongozana mmekubaliana. Nimetumia nguvu kwa yule na nimetumia nguvu pia kukuelesha wewe hadi leo umemkubalia. Na ninajua yule jamaa akianza kuhudumia, sidhani kama utanikumbuka wewe. Ndio maana nataka unipe changu mapema.
Lakini shoga yangu mimi hapa sina chochote. Nisikwambie uongo. Sina chochote.
Kwa hiyo
Labda baadaye ukirudi
haya sawa, ila sio ndo nifike tena huko nyumbani waanze kunizungusha mara jioni mara sijui kesho, sitaki.
wewe tena.
Na kitu kingine sasa, yaani hata ikitokea yule mke wake kajua, wewe jifanye hujui chochote, yani huna mahusiano na yule bwana, na ukiona anakuletea za kuleta, wewe mchane tu, wala hata usimuogope.
Naogopa kuvunja ndoa za watu shoga yangu.
Unaogopa vipi kuvunja ndoa za watu wewe? Angekuwa anataka kutulia na mke wake, si angetulia huko. Kwani nikakufuata? Anataka mtu wa nje, ndio maana alikutafuta. Asingetaka angebaki na mke wake kule ndani. Kwa hiyo hiyo sikushtue. Hakuna taarifa ya kumuogopa mke mwenzio.
Ila kweli mimi nimetokea kumpenda jamani, mimi sitomwacha kweli.
Haya, basi ndio hivyo, mimi najua unaenda nyumbani sasa hivi.
Nenda nyumbani.
Haya, tutakutana huko, mimi naondoka zangu.
Tutakutana shoga yangu. Haya poa.
Poa basi, baadaye.
Haya.
Samahani kidogo. Bila shaka uko fresh.
Niko poa. Vipi au
Tuzungumze kama watu wazima. Yaani sihitaji kitu tunachozungumza hapa watu wengine wasikie. Ndio maana kwanza najaribu kuangalia. Taarifa njema. Mimi na yule mwanamke biashara imeisha, nishamaliza. Mimi sasa hivi naitwa baby honey.
hani?
Na mpenzi wangu jamani aka anaitwa honey, honey. Ukisikia honey ni mimi hapa. Na mtoto ajua kudeka yule, naongea kidigo hapo. Mtoto ajua kudeka yule, maka nilivyokutana naye baada ya kuzungumza naye akaniambia sijui na nini na nini. Kuna vitu alikuwa anavitoa sijawahi kuviona mwenyewe wala mke wangu hajawahi kuviona. Alikuwa anavitoa kimoja baada ya kingine. Niligeuka kuwa imoro.
Wewe tena.
Kichwani kwangu anachambua nywele moja baada ya nyingine. Yaani itafikia wakati yule nikimuuliza nywele za kichwani kwangu idadi yake ngapi atanitajia. Mtoto ana mahaba kama jini.
Ila sasa na wewe basi ujaribu kunibalasia balasia. Si unajua tena.
Nikubalansie nini wakati nimetongoza mwenyewe? Wewe umefanya kazi gani kubwa?
Nimekusaidia mpaka leo upo na huyo, mshakubaliana mnaitana hani.
Sasa inakuuma.
Wewe hainiumi, fanya kunibalansia chochote. Hata mimi mwenyewe siku nyingine hata mkitokea mmegombana anaweza kufanya chochote.
Mimi mwanamke punguza tu tutie mchele. Mbona uchelewe kila kitu wewe hela jamani, tunalea sawa hii mimba wote lakini ndio hivyo. Wewe umekula hela leo za mpango wewe, hela nyingi zimekuja pale. Mimi mwenyewe nimezitoa mfukoni. Mimi sina hela ujue.
Sasa hizo hela umenipa mimi, umempa babangu.
Sasa mali ya babako si ya kwako?
Wewe, huyo mzee anaondoka zake na hela zake. Mimi hanipi hata shilingi 100. Kwani si nimekwambia?
Jamani, maneno niliyoyatoa mimi ilifikia wakati mpaka nataka kukufuru.
Wewe si uliniambia haujui kuongea zaidi ya kusema nakupenda. Hayo maneno mengi yametokea wapi?
Mwanamke aliyekubuu, yani aliyeishi na mwanaume kwa muda mrefu, huwezi kumwambia maneno akawa anapokea hivyo hivyo. Ni lazima tu aya choose, yani anayafikiria kwanza. Kwa hiyo ndio maana najiona sijui kutongoza. Bibie, kuna watu wanajua kutongoza. Mtu anaongea na simu mpaka inadondoka mikononi mwake na anahisi kwamba bado ipo mikononi mwake.
Basi tumalize.
Famasiala ni.
Basi tumalize kwa vipi?
Tumalize vipi wewe naenda unapoenda. Mimi nishakuchana fresh, nimekuchana.
Najua najua vizuri tu kwamba wewe upendi kuchana, lakini mimi kwa jinsi nilivyo nishakuchana vizuri tu, nishakuchana.
Haya bana, ila siku nyingine nitakuwa sikuletee madini kama wale.
Ndugu yangu, usiwe busy, nipe cha kwangu biashara iishe. Wewe pale ushafika na nyumba umeipenda, nipe pesa yangu ya mwezi mmoja.
Kweli ndugu yangu, chumba nimepata na chumba nimekiona na chumba ni kizuri, lakini kiukweli nilichokitarajia pale sivyo ilivyokuwa kabisa, kwa sababu leo hii yule bwana nimempa kodi ya miezi hiyo mitatu, na leo hii nimelipishwa maji, leo hii nimelipishwa umeme, leo hii nimelipishwa mafagio mawili, moja la chooni, moja la barazani. Ni vitu ambavyo sijavitarajia mimi kutokea hivi, kwa sababu ile pesa nilikuwa tayari nisha kutengea pembeni kwamba hii pesa ya dalali, na nikakuahidi kwamba nitaonana na wewe, lakini nimeshindwa kuonana na wewe kwa sababu nitakwambia kitu gani wakati ile pesa yote mimi sina na ishatumika yote, na sijategemea kama hela itaisha. Mategemeo yangu mimi ile hela itakayobakia ndo nije nimalizane na wewe, lakini yote naangalia hakuna tena hata mia. Na ndio maana ukaona kimya, wala sijakutafuta wala sijakupigia simu.
Unajua kuna watu siku kama za leo wanaziita siku za bahati mbaya. Lakini mimi kwenye maisha yangu siamini kwenye bahati mbaya.
Ndio.
Siku zote ukosefu wa mafanikio katika maisha yanatokana na wewe mwenyewe binadamu kuto kuishi kwa kupangilia.
Ukiwa una maana gani?
Maana yangu ni hivi, nimetoka kuonana na jamaa mwenye nyumba yako muda sio mrefu.
Sawa. Sawa.
Kuna vitu tu vya kawaida tukawa tumezungumza na nikamuuliza mmemalizana, akaniambia mmemalizana. Ila katika stori yake kasema tu kajikuta tu anaropoka, si unajua tule naye mvumilie, ni kama mtu fulani hivi anashoboshobo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kashoboka akaniambia kwamba umelipa kodi ya miezi miwili. Nikasema kama amelipa kodi ya miezi miwili sio mbaya, kwa sababu tumetoka kwenye miezi 6 ukaomba miezi 3, mwisho wa siku kuelekea kwenye miezi miwili nikaona kwa upande wako wewe umeshafaidika. Kwa hiyo unavyoniambia umelipa kodi ya miezi 3 inanishangaza, wakati yeye anasema miezi miwili. Na kama ingekuwa nimeanza kuonana na wewe alafu nikaenda kuonana na yeye, mimi ningemwambia ukweli, ningemwambia kabisa ukweli. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Tuachane na yeye. Mimi nataka hela yangu ujue. Mimi kazi nishaimaliza.
Sawa. Najua kazi umeimaliza na umenipeleka katika sehemu nzuri, nyumba nzuri. Kiukweli mimi nimeridhika. Ila kama kuna uwezekano, kwa sababu mimi na wewe hatugombani na hatujawahi kugombana, sawa? Hebu nivumilie siku mbili hizi, kwa sababu nilichokitegemea sivyo, na mimi hela yote imeniishia hapa. Sasa hata niseme nitakupa, nakupa hela gani wakati mimi sina hela? Ni bora nikwambie ukweli, univumilie ndani ya siku mbili hizi, basi mimi nitakutafuta, kwa sababu kijiwe chako mimi nakijua kilipo. Iko hivyo yani.
Lakini tuwe wa kweli, kuwa mkweli. Unajua mimi nimekufanyia ihsani tu kukupeleka kwenye nyumba nzuri kama ile.
Najua.
Tofauti na hivyo ningekupeleka kwenye nyumba zenye vyumba vya hivi vya draft. Yaani chumba, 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 chumba. Unakuta huku vinne, huku vinne. Alafu wote mnatumia corridor moja.
Sasa
Mkishindana kuwasha sabufa, ndoo za maji zinajipanga humu. Ukiingia usiku kama sio mwenyeji unakuwa ndoo za watu.
kabisa.
Nimekupeleka kwenye nyumba ya kistaarabu.
Mimi ndugu yangu tu nikwambie, nivumilie. Nivumilie, pesa yako utapata.
Nipe basi hata buku mbili hapo.
Sina hata 100 hapa. Unaona nilivyokaa hapa, sina hata 100.
Sasa mbona upo maeneo ambayo kama unataka unawaza kujinyonga nyonga, kuna mwembe hapa na nini?
Hapana, nimekaa hapa na tafakari tu.
Baba, vipi?
Safi, mambo vipi?
Mbona unaongea peke yako njia nzima hii?
Kuna mtu mmoja hivi amenizingua huko. Yule wa hivyo.
Wa hivi? Ndo nani?
Si yule yule kiandunje kile kifupi kifupi fupi kile.
Sasa amekuchanganya kwa kipi?
Katika siku ambayo niliamini kwamba ni siku ambayo nitapata pesa nyingi ni leo, na niliamka vizuri. Yule jamaa nimekutana naye kwa kuhitaji chumba. Sawa. Nikafanya maplekeche, nikapata chumba kizuri chenye tiles na nini kila kitu. Nikasema hapa natengeneza deal nzuri kutokana na nyumba jinsi ilivyo. Nikaenda nikampanga mwenye nyumba. Nikamwambia hiki chumba chako kizuri sana. Baada ya 30,000 mimi naenda kupiga mtu 40,000. 10,000 10,000 zikiingia kwako nitakuja kuzifuata. Yule mwenye nyumba akaingia mkenge akasema fresh. Nikaenda kuwachukua huyo Andunje na mke wake. Nikawapeleka kwenye ile nyumba. Mwisho wa siku mimi nataka nifuate maokoto yangu. Sio?
Ndio.
Nikafuata maokoto kwa baba mwenye nyumba, maneno yakawa hivi, mara hela mke wangu, si nimemsafirisha, si aje huku, si na nini nini, nikatoka kule.
Kuja kukutana na huyu pia naye ananiambia mara sijui hela ametumia pale pale, sijui amelipishwa bili ya maji, sijui amelipishwa bili ya umeme. Kwa mara ya kwanza nampangisha mtu kwenye nyumba afu siku hiyo hiyo analipishwa vitu vya namna hiyo vyote. Imenishangaza sana.
Kibaba fulani kifupi.
Nikisema hivi maana yake elewa hivi. Yaani hapa inawezekana kimo hiki nilichokadiria nacho ni kirefu.
Ah, leo amekuweza.
Sana sana sana. Kwa hiyo nikajikuta tu naongea peke yangu afu najilaumu kwa nini. Basi kajilizaliza mimi nikaona ngoja niachane naye. Niendelee na mishemishe zangu nyingine.
Sasa baba pole, kwa leo pole.
Nishapoa, unaenda wapi?
Ninaenda hapo gengeni kuchukua vimboga mboga nikakope hapo basi hivyo.
Kukopa tena? Huwezi kwenda kukopa. Sisi madalali hatulalagi na kutokuwa na hela. Tunakuwa hatuliziki tu lakini hela huwa tunapata kiukweli kabisa. Shika hiyo.
Mume si ndo huyu sasa.
Basi tu nyote watoto wa kike mnashindwa kudili na sisi madalali. Sisi ndo madalali. Si mtu anaweza kauza nyumba milioni 600 nikajikuta pap na inaingia tu milioni 6. Haifai, ina kazi yani kama chafya tu. Kwa hiyo sio mbaya nikachukua bando moja la milioni nikatoa. Ndio hiyo budget ya siku 2 si siku 3.
Labda siku 2 mume wangu, siku 3 huko siku 4 utaniua na njaa.
Basi siku 2 sio mbaya sana.
Huku unaenda wapi au unaenda nyumbani?
Nyumbani mimi nikafanya nini saa hizi? Saa hizi kwangu mimi ndo kwanza kumekucha, yani ndo kwanza kweupe kabisa. Nina madili mengi leo. Yaani wiki hii yote dili nilizonazo ni za hela nyingi. Nikitoka hapa naenda Kariakoo. Kuna issue moja ya nyumba inaenda kuuzwa kule. Alafu tupo madalali karibia 16. Japokuwa mimi ni mtu wa saba katika 16. Nikitoka pale naenda Ilala. Nikitoka Ilala kuna sehemu nitapitia kwenye yadi moja ya magari hivi, kuna mtu mmoja anataka gari, sio aina Noah, sio gari gani, sio naenda kapige pige. At least leo kidogo nilale, sina hela, iwe na 500,000 600. Na roho itaniuma sana.
Lazima ushinde mume wangu. Kote huko utakuwa wa kwanza. Utakuwa dalali wao wa kwanza.
Umeona?
Mkoa mzima Dar es Salaam.
Mafanikio ya mwanaume yanatokana na mwanamke.
Nyuma kuna mwanamke.
Dua zako ziwe nzuri sana.
Ah, usijali.
Mke wangu nenda kwenye mambo yako, tutaonana baadaye.
Hamna shida mume wangu.
Siku njema.
Ah, nawe pia.